Ukosefu wa ajira kwa vijana waliohitimu katika taaluma mbalimbali ni suala nyeti humu nchini. Mwanahabari Violet Auma alikutana na kijana ambaye baada ya kusomea ufugaji wa ng'ombe katika taasisi ya mafunzo anuai ameweza kukimu familia yake na pia kumwajiri nduguye aliyefuzu na shahada katika chuo kikuu kimoja humu nchini.
Kijiji cha Shakungu, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.
Huyu anaitwa Susan, huyu anaitwa Susan.
Kutana naye Oscar Mhono mwenye umri wa miaka 27. Aliufanya mtihani wake wa kitaifa mwaka 2010 na kupata alama ya C ambayo haikumwezesha kujiunga na chuo kikuu kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari. Miaka mitatu baadaye akaamua kujiunga na chuo cha anuai cha Shilo la Vakhali baada ya serikali ya kaunti kutangaza masomo ya bure katika vyuo vyote vya anuai.
Per student, the county government is giving you 50,000. So ilinikarimu karibu kitu kama shilingi 62,000.
Aliamua kutumia ujuzi aliokuwa amepata baada ya kuhitimu na kupewa cheti.
Capital yangu ya kwanza after kumaliza training nilichoma matofali hii bricks, nikapata shilingi 32,000 that yenye nilitoa kwa hiyo matofali. Alafu after kuchoma matofali niliongeza pesa ingine kidogo after kuuza kuku zangu mwenyewe. Asubuhi ilikuwa inanipatia lita 10, alafu jioni inanipatia lita 12. So total ilikuwa 22 liters.
Ameifanya kazi hii kwa miaka miwili sasa.
Nimepanda aina tofauti ya Napier grass. Niko na French Cameroon, niko na Banana grass, niko na Kakamega 1, niko na Uma 1.
Kando na kujikimu kimaisha, amewaajiri wafanyikazi shambani akiwemo nduguye Elvis Libaha aliye na shahada katika masuala ya sayansi ya wanyama kutoka chuo kikuu cha Maseno.
Alifanya degree in animal science, food security and information technology. Alafu after that nilimwambia ukikuja huku nyumbani ni heri vile umesoma vitu na animals na mimi nimeshaifanya part of it because I am not that much like you who is holding a degree. Ni heri tukubaliane tusaidiane.
Na nikiwa shule bado tulikuwa tunatoa karo ya shule katika ng'ombe.
Kutokana na bidii hii amekuwa kielelezo katika jamii, kila mara akitoa hamasisho kwa wenyeji.
Because watu wengi wananiita jinsi ya kupanda Napier grass, naenda kuwafunza jinsi ya kutengeneza silage, hay.
Changamoto ikitolewa kwa wale waliokosa nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu, kujiunga na vyuo vya kiufundi, vyuo vya kadri au vyuo vya anuai kupata ujuzi na kujiajiri.
Wengi wakimaliza shule wanaona pikipiki ndio kitu ya maana sana. Cause mtu akishajifunza mara mbili, siku mbili tatu hivyo, anaona pikipiki ni kitu ya maana.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.